Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya sera na tumefika katika darasa ya mwisho katika matukio ya vita vya Taif. Naam. Na tukawa tumesema pale mwisho kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaamrisha maswahaba wakachoma lile bustani la yule walomwambia imma atoke au abaki pale. Akibaki pale bustani ilizochomwa, tukaeleza yalotokea. Naam. Ama walipofika Waislamu pale Taif sasa, walipofika Taif kwenyewe sasa, yani ndani ya mji ama mjini pale kwenyewe, wakapata wale makufari wale mushrikina washaingia kwenye hisni zao, washaingia kwenye zile foti zao, kambi zao zile, washaingia wajiweka sawa, yani ni ngumu sasa, hawana namna Waislamu, yani hawana namna ya kuingia kule eh. Tena hawa wameingia katika hizo fort zao ama sehemu ya kujificha pamoja na vyakula na wanasema wanazuoni wa tarikhi ilikuwa wana nafasi kubwa sana na wana vyakula vingi sana vya kuwatosha miaka. Subhanallah, yani mpaka hawahitaji kufanya nini, kutoka inshallah kwa muda mrefu. Bas masahaba walipofika pale na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaketi muda nje tu ya zile fort zao ikawa wale washirikina wale watu wa Taif wanarusharusha mishale, wanarusharusha mishale, na ikawa wanarusha kwa utasema kwa nguvu sana, wanarusha sana mpaka watu wengi wakapata majeraha. Miongoni mwao hata ni mtoto wa Saidina Abubakar akiitwa Abdullah ibn Abubakar, Abdullah ibn Abi Bakar. Huyo alipata jeraha na baadhi ya maulama wanasema hili jeraha hili liliendelea sana na ndio lilomuathiri mpaka akafa katika khilafa, yani wakati wa khilafa babake akafa huyo Abdullah ibn Abi Bakar. Naam. Na miongoni mwao ambao walipata jeraha ni Abu Sufyan ibn Harb. Jicho lake lilitobolewa. Angalia, subhanallah. Hili ni funzo kubwa. Huyo ni mtu ambaye alikuwa amepiga vita sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini akasilimu na Uislamu wake akawa yani hasuna islamuhu, Uislamu wake ukawa mzuri sana, manake mpaka amepoteza jicho kwa ajili ya dini, subhanallah, kwa ajili ya jihad. Asema Imam al-Halabi katika sera, kitabu chake cha sera, asema ankwenda huyu Abu Sufyan alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hili hapa jito langu mimi, jicho langu limetolewa ama limetobolewa fi sabilillah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ukitaka mimi nitakuombea Mungu jicho litarudi, lakini ukitaka basi utapata nini? Pepo. Abu Sufyan, angalia yani namna ambavyo masahaba walikuwa na imani, akasema ya Rasulullah, mimi nataka pepo. Akachagua pepo, jicho lile akalitupilia mbali. Subhanallah. Hii ndio ilikuwa hali ya waliotutangulia. Hii ndio hali ya wale ambao sisi tunafaa kuwachukua kama vielelezo. Ni kuwa dunia kwao haina kima ukilinganisha na akhera. Ha? Dunia haina kima ukilinganisha na akhera. Yamepewa khiari, angeweza kusema ya Rasulullah, mimi nataka mato, nataka jicho langu yani lirudi, lakini la, alipoambiwa kuwa akiwacha lile jicho, yani asipoombewa kuhusu jicho, basi moja kwa moja atapata pepo, moja kwa moja yeye akachagua pepo. Wahakadha. Je, sisi ni vipi na mambo ya haramu? Twaweza kuacha haramu kwa ajili ya pepo? Huyo hata si haramu lile kutaka jicho kuwekwa si haramu, lakini madamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweka, bwana, ukiwacha hii utapata pepo, si haramu kutaka jicho lake lirudishwe, hususan kuwa amekwenda kwa Bwana Mtume amuombe Mwenyezi Mungu. Lakini sisi ndugu zangu, wazee wangu, Waislamu, je, tutaacha riba kwa ajili ya kuogopa kuingia motoni? Tutaacha kula pesa za watu kwa ajili ya kuogopa kuingia motoni, pesa za mayatima, pesa za almuhim, kwa namna yoyote kula pesa ya haramu ili tuache, ili tuepukane na moto tuingie peponi. Wangapi sisi twaingia kwenye haramu pamoja na kuwa twajua kuwa ukiingia kwenye haramu mwisho wako ni motoni. Tutakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu? Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni kama hawa masahaba. Na huyu Lingine la kushangaza ni kuwa ni sahaba ambaye amesilimu karibuni sana, lakini imani imemjaa mpaka ile kufra aliyokuwa nayo kabla ya imani kama yote imepotea. Manake pale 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 yeye hajasilimu hata hajafika labda miaka 2 hajasilimu huyu Abu Sufyan ibn Harb, eh? Yani baada tu kusilimu, baada tu muda mchache imani ishamjaa mpaka yuko tayari jicho lake ameliwacha kwa ajili ya pepo. Subhanallah, Mungu atujalie na atuzidishe imani. Tamam. Na kuna baadhi ya masahaba wengine walikufa, takriban masahaba 12 walikufa kwa ajili ya majeraha kutokana na kupigwa itwaje mishale na wale watu wa Taif. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoona vile, akabadilisha ile kambi, akawapeleka sehemu nyingine na akawajengea wake zake Saidina Ummi Salama na Saidina Zainab, akawajengea kisehemu hivi cha kujificha ama cha kuketi, huku wao wakarudi wakaendelea kuzunguka ule mji wa Taif, wakauzunguka takriban kwa siku 18 na kila siku ikawa Saidina Khalid, maanake Saidina Khalid ndo alikuwa kiongozi kama tulivyotaja. Sasa kila siku ikawa Saidina Khalid yuita watu kwa ajili ya mubaraza. Mubaraza ni ile ya kusema yani mtu mmoja kwa mmoja, mmoja dhidi ya mmoja, mmoja dhidi ya mmoja. Bas Saidina Khalid bin al-Walid alikuwa akiita, lakini hakuna mtu alokuja, bali kuna mmoja akajibu asema, huyu ni mmoja katika wakubwa ni wa Thaqif akiitwa Abdu Yalail, akasema la, hakuna mmoja, hakuna mtu atashuka hapa, hakuna mtu atashuka. Sisi tutaketi kwenye hizi kambi zetu kwa muda tunaotaka, manake tuna chakula cha kututosha miaka. Kisha ikiwa nyinyi mutaketi mpaka wakati huo, mpaka chakula kiishe, basi msidhani pia ati sijui mtatupata hivi, tutatoka kwa panga zetu zote mpaka tufe. Mtu wa mwisho wetu akifa ndo itakuwa imekwisha habari. Lakini ati sisi tusalimu amri, hatuwezi. Subhanallah. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaamrisha kutengezwe manjaniqa. Manjaniq yani ni kama utasema vipi, sijui manati ama panda, eh? Lakini kubwa taban, ya kurusha mijiwe mikubwa mikubwa, eh? Taona vile vita vya kitambo wakitumia sana zile manjaniq. Mtu anaweka yani, wanakuja watu wanatengeza ile, kisha watu wengi wanaweka jiwe moja kubwa na lile jiwe linarushwa. Sasa lile jiwe linarushwa linatumika kuvunja milango, mageti, kuvunja mikuta. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatengeza ile manjaniki, na sasa akawatuma maswahaba wafanye nini? Warushe yale mawe yani kupitia hiyo manjaniki. Naam. Ingawa wale watu wa Taif pale pale kabla hata kuanza kurushwa mawe, wao wakarusha mishale sawa sawa na wakarusha mpaka vyuma ambavyo vilikuwa na moto, basi vikawarudisha Waislamu nyuma. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaamrisha wale sasa warudi nyuma, wajipange upya. Na pia akatumia hikma nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia wakate miti yao, miti ya mitende, miti ya mizabibu. Basi wakaanza kukata, Waislamu wakaanza kukata, lakini wale watu wa Taif wakawaita Waislamu wakamwambia, basi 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 basi. Sasa wakawa tayari kuja kuzungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wakamwambia ya Muhammad, wacheni hiyo miti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya udugu wetu, si Waarabu wote. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema sawa, basi mimi nitaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya rahim, yani kwa ajili ya ule udugu tulionao. Naam. Kisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akanadi, akawaambia, yani mmoja alete nida, atangaze kila ambaye atatoka kutoka kwenye zile kambi ama zile foti zao, basi atakuwa na amani. Naam. Lakini waliotoka ni watu kidogo sana, wanatoka takriban watu 12 tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoona vile akaenda sasa, yani akaona kuwa hawa watu wa Taif wana shida, wana ugumu sana katika kusalimu amri. Basi akamfuata Naufal bin Muawiya, akamwambia, yani akataka ushauri, je, tubaki ama twende? Yule Naufal akamwambia, ya Rasulullah, thalabun fi juhri in aqamta akhadhtahu wa in taraktahu lam yadurrak. Akasema yule Naufal akamwambia, ya Rasulullah, e Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawa makafiri kwa sasa pale walipo wao walipojificha ni kama mbweha katika shimo yake, ni kama mbweha katika shimo, eh? Wewe ukingoja kidogo utampata tu, maanake lazima atatoka, lazima atatoka. Lakini ukiwaacha Haitokudhuru pia, yani na ukiwaacha haitokudhuru. Sasa wewe mwenyewe amua, ya Rasulullah. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaamua waondoke, lakini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baadhi ya masahaba wakamfuata Bwana Mtume wakamuomba awaombee, yani aombe dhidi ya nani? Dhidi ya watu wa Taif. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ama katika riwaya nyingine, Allahumma hdi thaqifan wa ati bihim muslimin. Angalia, subhanallah. Bwana Mtume asema, ewe Mwenyezi Mungu waongoze hawa watu wa Taif, wati bihim muslimina, na uwalete wao hali ya kuwa ni Waislamu. Angalia, subhanallah, huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wale wamempiga vita, na mara nyingine kabla ya hijra walimpiga mawe, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuomba dhidi yao, bali anawaombea. Subhanal khaliq, ndio akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na inshallah katika darasa itakayokuja tutazungumzia namna ya kugawanya ama namna alivyogawanya Bwana Mtume zile ghanima walizozipata. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.